Mtiro
Wallace Karia.
ndio wa kwanza kuvalishwa ile medali. Mzee Abdallah. Haya, Mustafa Oza ameambiwa na hizi nyingine zimebaki utakwenda kuwapa unaoona wewe wanastahili kupata. Haya, Kudra. Haya, Oscar Joshua ambaye amefanya kazi kubwa sana katika safu ya ulinzi katika mchezo wa leo na ndiye aliyefunga Deo Lucas. Haya, Omega Seme, Henry Morris, Stefano Mwasika. Haya, ni furaha kweli kweli. Wanajaribu kukumbukana licha tu ya kuwa pamoja na mambo hayo yote, lakini unarejesha kumbukumbu za miaka ya nyuma kwa namna ambavyo walivyokuwa kisakata kabumbu wa kongwe hawa. Mohamed Hussein daima, Chinga One, mpachika mabao wa muda wote mpaka hivi sasa hakuna mshambuliaji aliyewahi kufikisha idadi ya magoli 26. Alichuana na Abdalla Juma tu ambaye yeye aliishia goli 25 99 2000 katika mbio zile za kuwania ufungaji bora. Abdalla aliishia goli 25, hajawahi kumvuka Mohamed Hussein. Haya, Yanga nao mara baada ya kumalizika kwa wachezaji, huyu ni daktari wa timu ya Yanga, mtaalamu mbobezi wa tiba za michezo ambaye ni miongoni mwa wale waanzilishi wa chama cha madaktari wa tiba za michezo hapa nchini Tanzania, TASMA, Abdallah Suleiman Kaburu. Mchezaji huyu wa zamani wa Ndovu ya Arusha, alicheza katika vilabu kadha wa kadha kwa wasiofahamu.
Nikukumbushe tu ya kwamba mwisho wa fainali hizi ikiashiria ufunguzi wa ligi ya veterani 2025.
Fred Mbuna, bingwa mtaalamu wa kurusha mipira kwa muda wote katika timu ya Yanga, Fred Mbuna. Haya, Kenneth Pius Mkapa,
Mabibi na mabwana, tuwe tayari kwa ajili ya kuipokea ligi hii yenye furaha na vishindo ndani yake kwenye ubunifu na ufundi kutoka kwa wachezaji veterani waliowahi kucheza ligi kuu ya NBC na ligi mbalimbali ndani ya ardhi ya Tanzania.
Abdi Kasim nahodha, yeye ndio atakabidhiwa ile ngao ya jamii. Tayari anasalimiana pale na watu wote. Haya, naam.
Mchezaji wa mwisho kabisa wa Yanga Veteran
Haya, Makumbi Juma Oma ya Jiji naye ameona kitendo hiki hawezi kukiruhusu kipite hivi hivi bila kuvalishwa na yeye medali.
ni nahodha wa kikosi hicho Abdi Kasim Babi, ambaye atasubiri hapa stage kwa ajili ya kukabidhiwa ngao ya jamii 2025 na kwenda kuipeleka moja kwa moja kwa kundi la wenzake.
Homa la Jiji, mtu ambaye amewalaza mapema sana mashabiki wa timu ya Simba kwa muda wote. Yanga ilipocheza na Simba alikuwa akosi kuwafunga. Makumbi Juma homa ya Jiji naye ameona haiwezekani. Haya, nahodha Abdi Kasim Babi anakabidhiwa
Na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania anamkabidhi nahodha wa kikosi cha Yanga Veterani ngao ya jamii 2025 kuashiria kwamba rasmi Yanga Veterani ndio mabingwa ngao ya jamii 2025.
medali ile ile ni ngao ya jamii, ambapo inaashiria rasmi sasa ligi ya maveterani imeanza hapa nchini Tanzania, na bila shaka taratibu nyingine mtasubiri kutangaziwa na mamlaka inayoendesha michuano.
Tunahesabu mpaka tatu, tunahesabu mpaka tatu.
Picha ya pamoja wakati huo wakiwa wanajiandaa.
Moja, mbili, tatu.
Na ni mabingwa hao wapya wa ngao ya jamii Yanga Africans Veterans wanaendeleza ubabe kwa watani wao Simba Sports Club, kama ilivyo ada na desturi ya utani wa timu hii. Basi bila shaka unaweza ukamsikia Ally Kamwe akaitisha press kwa ngao hii, si jambo dogo, usije ukashangaa kwa utani ule wa jadi wa vilabu hivi vikongwe hapa Tanzania kwa ujumla.